Kabisa.
Bana, umetoka kutazama mchezo wa 21 Young Africans pia kwa KMC, goli 1-0 sofa. Mchezo ulikuwa namna gani hapa?
Na mi kwangu nachukulia mfano wa maiti iliyopiga chafya. Ah, kaka kaka kaka. Leo maiti imepiga chafya. Msiba umegeuka imekuwa sherehe. KMC kaka. Unajua kuna watu wanamwona kwa sababu KMC anashika mkia, wanadhani eti kwamba akicheza na Yanga kwamba Yanga atapiga goli 20. Ah, KMC amepambana kwa sababu uwanja ni wa kwake, anafanya mazoezi hapa hapa, kila kitu cha kwao, mechi wao ndio wenyeji. Isije kuwa ni mechi nyepesi sana kwa Yanga, wamempa game tough sana, lakini kwa kuwa ni vita ya alama tatu, mimi nimpongeze Yanga, goli la Starboy Allan Okello hapa alama tatu. Kiukweli ni mechi ngumu ilikuwa.
Nadhani pengine KMC labda walikuwa wamekuja kutekeleza matakwa ya watu wengine kama ambavyo ilikuwa ikisemekana kabla ya mchezo wa leo.
KMC amekutana na Yanga ambayo kwanza mimi kwangu mimi ratiba ya Yanga nimeona ya leo ilikuwa ngumu kwa sababu ukifunga hesabu vizuri Yanga hajaeneza masaa 72. Maana wakatoka kucheza game tough kwenye matope, game ngumu. Sidhani kama Yanga angeenda kuprovide kile kitu ambacho watu wamekizoea. Ukiangalia mbinu za mwalimu ilikuwa kutafuta alama tatu. Alama tatu wamepata goli moja, wanaendelea kuongoza ligi kwa alama 8. Mimi niwapongeze kwa kweli, sio mbaya.
Kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua pengine imewafanya Yanga kucheza namna ambavyo wamecheza leo.
Yeah, of course, kwa sababu ukiangalia leo Yanga kiasili alicheza bila winga kiasili, kwa sababu ukiangalia kule juu hakuwepo winga, huku chini hakuwepo winga. Maxi Mpia Nzengeli alikuwa sio winga pasa, alikuwa tembea viungo. KMC akaweka mabeki na viungo wakati wengi, game ikawa ngumu, lakini baada ya kufanya sabu kumuingiza Buba kutanua uwanja, Allan Okello arudi kati, unaona goli limepatikana. Nimpongeze sana, kafanya kazi nzuri.
Allan Okello anafunga goli lake la tatu NBC Premier League. So far performance wise inakuwaje?
Sio kwanza goli la tatu, goli lenye alama tatu ni hamna goli la thamani Yanga kama lile goli la Starboy Allan Okello, kwa sababu kuna moment tunaona mashabiki wa Yanga walikuwa washakata tamaa na alama tatu leo, lakini shujaa Allan Okello anatoka nyuma anakuja kuwapa matumaini tena ya ubingwa. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri, ni usajili bora sana ambao injinia kafanya, kwa sababu aina ya goli aliyofunga kafunga katikati ya msitu wa mabeki, kapiga engo ya chini. Nimpongeze, kafanya kazi nzuri.
Baadhi ya kocha, pengine kocha ameingia kwenye mechi ya leo.
Ya, unajua shida ni nini? Baada ya kufanya sabu kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind. Unajua Yao Kouassi ni kipenzi sana cha mashabiki ya Yanga kutokana na aina ya performance anayotoa. Kwa hiyo baada ya kumtoa Yao Kouassi, mashabiki wamemind sana kwa sababu Yao Kouassi alikuwa ni chachu ya kuanzisha mashambulizi. Kiukweli leo Yao Kouassi alikuwa anapandisha sana timu, lakini kimbinu mi kocha nimemuelewa, kwa sisi tunajua mpira, kwa sababu Yao Kouassi ni beki, Allan Okello ni mtamu akicheza kati. Yao Kouassi akiwa beki, Allan Okello anacheza winga, na Allan Okello ni mtamu akiwa kati. Kocha afanyaje? Akapunguza beki kwa sababu KMC kakaa nyuma, akaingiza winga atakatanua uwanja, Allan Okello aingie kati. Na baada ya Allan Okello kuingia kati, unaona goli limepatikana.
Yanga sasa kwa hivi wanavyocheza roho mkononi, ubingwa wajitangazia au bado?
Yanga bado bingwa kwa sababu hii Yanga si imetoka kucheza dabi, Niko mnaona Yanga imetoka kucheza dabi, imechoka.
Soka. Lakini watu wengi waliamini kwamba Yanga ingeweza kupata magoli mengi dhidi ya KMC dhaifu ambayo ina alama 9 kwenye ligi.
Kuna moment maiti inamng'ang'ania muoshaji. Maiti inamng'ang'ania muoshaji. Kwa hiyo KMC bwana wamelazimishwa leo kufungwa. Nadhani hata wenyewe walikuwa hawatamani kwa sababu mechi bado 10. Huwezi kusema KMC ameshuka daraja, bado mechi 10. Anaweza akajipapatua akishinda hizi 9 zilizobaki, KMC anarudi juu.
Kwa magoli hayatoshi.
Angeweza kupambana, sio wengine wanaweza kufungwa fungwa hapa katikati. Kwa hiyo sasa kwani kocha si ndio ameanza naye Yanga hadi hapa alipofika?
Kocha wanakionaje?
Leo hii Yanga anaongoza ligi sio huyu kocha.
Wanamlalamikia baadhi ya mashabiki.
Ni kawaida, yaani unajua mashabiki wa Yanga haya matokeo hivi hawajayazoea. Mimi nawaelewa wanangu. Haya matokeo ya goli moja la mkononi hawajayazoea, lakini mimi nawaambia tu kwamba Yanga imetoka kucheza dabi kwenye matope. Wavumilie, wavumilie kidogo.
So far sasa nini comment yako kuhusiana na game ambazo zinakuja za Yanga?
Mimi nadhani kocha arudi kwenye uwanja wa mazoezi afanyie kazi makosa, kwa sababu Yanga amekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza, magoli zaidi ya 5 kipindi cha kwanza Yanga wamekosa. Kwa hiyo nadhani Yanga warudi kwenye uwanja wa mazoezi warekebishe yale makosa. Wamekosa magoli mengi, wamepaisha mwanangu, kila mmoja kapaisha. Kwa hiyo nadhani ni hivyo tu.
Buba Jammeh ameingia dakika kadhaa, vipi?
Brother, unavyotaja Buba mimi namuona Mbappe. Buba hatari wewe. Buba ni mtamu akitokea pembeni.
Buba hatari, Buba anajua. Buba wala kuvuta, unajua sikiza kwambie. Mchezaji anaweza akaenda kucheza asifunge, lakini kazi yake akawa amepewa maelekezo na kocha kwamba kawasubaze mabeki, tanua uwanja ili hapa katikati watu wapate nafasi. Kwa sisi ambao tunajua mpira tunamwangalia Buba tunasema ametimiza majukumu. Katanua uwanja, Allan Okello kaingia kati, mabeki wanamkaba Buba kafunga Okello. Fresh.
Vipi kipindi Yanga yuko bila bila wanalunya Seroni, kwenu mlikuwaje?
Tulikuwa tunashangilia tunasema Mungu ibariki hivi hivi, Mungu ibariki hivi hivi, kwa sababu unajua kama Yanga ingeangusha alama mbili bado mbio za ubingwa zingekuwa kwa yoyote. Lakini Yanga anavyoendelea kushinda, hii sio vita ya magoli, hii ni vita ya alama tatu. Unatia goli moja unaweza kulilinda, unapata alama tatu fresh, unasonga mbele. Mechi zimebaki chache. Nitumie fursa hii kuambia wananchi, kuna uwezekano mkawa mnaona goli 2 1 3, goli 2 1 3, msishuhudie tena goli 7 10, kwa sababu hii ni vita ya ubingwa. Watu wanalinda alama tatu. Huwezi kufunguka kizembe ukaja ukachomolewa goli, watu wakazuia shughuli ikaisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna mpira wa utofauti, wana Yanga watakuja kukutana.
MCHOME, mimi narudi swali langu, mimi bado nataka nikusikie maoni yako. Kauli ya Khalid Chukuchuku kwamba baada ya jioni ya leo mashabiki viongozi wa Simba watampigia simu kumpongeza baada ya kuwazuia Yanga.
Hata hivyo inabidi wampigie wampongeze, kwa sababu timu ambayo inashuka daraja kufungwa goli moja na timu inaongozwa ligi inabidi wampongeze, kwa sababu ukiangalia Yanga anaongoza ligi. Kwa hiyo kumfunga goli moja timu inayoshuka daraja inabidi apongezwe, sio kazi ndogo. Leo KMC ameingia na nidhamu, kakaa nyuma, kazuia. Na unajua kabisa Yanga roho yao Pacome. Unajua Pacome ni mchezaji muhimu sana kwa Yanga, ana uwezo wa kufungua ile backline. Baada ya Pacome kukosekana, unaona upande wa wing backs ilikuwa imelega. Kwa hiyo kweli leo Khalid Chukuchuku ajipongeze, amefunga goli chache na timu iliyo bora.
Sasa kwa nini mnawatuma wengine nyinyi mlishindwa kuimaliza ikawa?
Na mimi ndo nawaambiaga wanangu, huu ugomvi kila mmoja apambane kivyake, kwa sababu kila tunayemtuma anapigwa. Ina maana Yanga akabidhiwe kombe, maisha mengine yaendelee. Kila mmoja, mimi wanangu wa betting, wanangu wa mikeka, watie tu mikeka hadi ligi inaisha, wampe Yanga ashinda wasuluhu, kwa sababu Yanga hawezi kufunga. Unakula hizi mechi 10 zilizo, mechi 9 zilizobaki, umpe Yanga ashinda wasuluhu, unakula hadi unamaliza ligi.
Mechi si bado, lakini Kwa nini?
Yanga hawezi kufungwa wala kusuluhu, hawezi kufungwa mechi zilizobaki.
Leo jioni mnacheza na JKT Tanzania pale kwenu, wote mpo nyumbani.
Wote home ground. JKT inategemea kwa sababu unaona Yanga performance iliyoonyesha ni mchoko wa dabi. Sasa nadhani Simba tutakuwa tuna hali gani? Kwa hiyo ina depend na JKT wataonesha ugumu kiasi gani. Kama JKT akipambana mechi inawezekana ngumu.
Kama
JKT akipambana, akisema naenda kupambana, mechi ngumu.
MCHOME, mimi nataka mzungumzie Depo kwa japo hata kwa uchache.
Akipambana Hajafunga.
Kwako ni mchezaji wa namna gani mpaka
Mzuri, si forward, mshambuliaji mzuri. Wewe nikwambie KMC jamani, hata kama inashuka daraja lakini timu iliyokuwa ligi kuu sio timu nyepesi kusema kwamba ukaenda ukapiga ukapiga ukapiga. KMC hajafungwa goli 7 msimu huu, sijaona. Kwa hiyo ni timu ngumu.
Bwana, shukrani.
Pamoja pamoja.
Dakika ngapi?